Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mwanamama Zari the Boss Lady tunaweza kusema kwa sasa hivi yupo hapa nchini Tanzania, lakini pia baada tu ya Zari kutua pale airport, bana, waandishi wa habari walikuwa ni wengi kweli kweli kutamani kufahamu ni nini ambacho mwanamama Zari amekuja kukifanya hapa nchini Tanzania, lakini pia anazungumziaje ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu. Na Zari the Boss Lady alizungumzia mambo mengi sana kuhusiana na msanii Diamond, lakini pia kuhusiana na mwanadada Zuchu. Bana, Zari the Boss Lady tunaweza kusema ni mwanamama ambaye ana roho yake kikweli, kwa sababu ukiangalia ma-ex wote wa msanii Diamond, ex ambaye roho yake ni safi, basi tunaweza kusema ni mwanamama Zari the Boss Lady. Na msanii Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu mwanamke na kudai kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye ana roho yake, lakini pia namna ambavyo anawatunza watoto wake basi ni namna ya tofauti sana. Lakini pia Zari na yeye pia aliwahi kumsifia sana msanii Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba ni baba mzuri kwa watoto wake, lakini pia ni baba ambaye ukimwambia jambo lolote kuhusiana na watoto basi ni lazima tu msanii Diamond atalichukulia uangalifu, lakini pia atahangaika kwa haraka zaidi ili mradi kupata ufumbuzi wa jambo na kumsaidia mtoto wake. Sasa mwanamama Zari alizungumzia vitu vingi sana na kitu cha pekee ambacho aliulizwa na mwandishi wa habari ni kuhusiana na ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu. Anamzungumziaje mwanamama Zuchu? Na ukiangalia Zuchu amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kumtuliza msanii Diamond. Unaweza kuona tangu Zuchu awe na Diamond katika mahusiano ya kimapenzi, basi unaweza kuona Diamond ametulia kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa bado ana makando kando mengi, lakini hiyo tunaweza kusema ni kawaida ya wanaume, yani wanaume wameumbiwa tamaa katika macho yao, na hivyo basi ukiona mwanaume anajizuia, haya basi huyo mwanaume anatakiwa kupewa tuzo yake. Sasa Zari alimsifia sana Zuchu na kudai kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mvumilivu kwa kiasi kikubwa, na akajitolea kabisa yeye mfano kwamba unaweza kuona yeye Zari alishindwa kuendelea kuvumilia yale mambo ambayo Diamond alikuwa anamfanyia kipindi ambacho walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini Zuchu yeye ameweza. Lakini pia akamtolea mfano Tanasha Donna na kudai kwamba Tanasha Donna pia na yeye alishindwa na kuamua kuachana na msanii Diamond Platnumz kwa sababu Diamond mambo ambayo amekuwa akifanya, basi Zari anadai kwamba ni mambo ambayo hayavumiliki kiukweli. Lakini kitu kikubwa ambacho Zari alikizungumza na ni kama ujumbe hivi alituma kwa msanii Diamond, bana, alizungumza waziwazi na kudai kwamba kitu ambacho msanii Diamond hakifahamu, basi anatakiwa kukifahamu kwa sasa hivi kwamba yeye ana mtoto wa kike ambaye ni Tiffah. Sasa kitu ambacho anawafanyia watoto wa wenzake, basi ahakikishe atakuwa na ule uvumilivu endapo binti yake Tiffah atakuja kufanyiwa na wanaume huko mbeleni, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi Tiffah ni binti mkubwa tu, amekuwa kwa kiasi chake, lakini tunaweza kusema tunampa Diamond miaka 10 tu, Tiffah anatimiza miaka 18. Hivyo basi Diamond anatakiwa kuelewa kwamba ana mtoto wa kike na mambo ambayo anawafanyia watoto wa wenzake, basi ahakikishe atakuwa na uvumilivu baadaye, ili mradi tu atakapomuona Tiffah anachezewa na wanaume wengine, basi anatakiwa kuwa mvumilivu kwa sababu kitu ambacho amekifanya, anatakiwa kuelewa malipo ni hapa hapa duniani. Zari the Boss Lady alizungumza kauli nzuri sana ambayo mashabiki wengi waliipenda na wakaona kweli Zari ana kitu. Zari anaelewa kitu gani ambacho anakifanya. Ushauri mkubwa ambao amempatia Diamond bana ni ushauri huo hapo kwamba yeye pia ana mtoto wa kike, anapoamua kumchezea mtoto wa mwenzake basi ahakikishe na yeye uvumilivu atautunza kwa ajili tu ya kuja kumvumilia mtoto wake hapo baadaye. Tiffah kwa sasa hivi amebakiza miaka 10 tu atimize miaka 18. Hivyo basi tutaweza kuona Diamond Platnumz atavumilia kumuona mtoto wake wa kike anachezewa na wanaume wengine, kwa sababu inaumizaga sana haswa haswa kwa baba. Yani baba ndiye mtu wa kwanza ambaye anaumia kuona mtoto wake wa kike anachezewa na wanaume huko nje bila kumuona mtoto wake wa kike anajiheshimu. Basi hicho ni kitu ambacho kinaumizaga sana wa baba wengi. Sasa Zari amemkumbusha tu msanii Diamond kama ameamua kumpenda Zuchu, ameamua mpaka kumuoa, basi ahakikishe hampi talaka, ameamua kuishi naye na waendelee na maisha yao, na baadaye wawe na familia na wajenge maisha yao tofauti na hivi Diamond anaoa anaacha. Ile linakuwa sio jambo zuri, lakini pia inakuwa sio muonekano mzuri kwa yule mtoto wa kike ambaye amemuacha, kwa sababu amekuwa amemharibia Yake kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi amemtaka msanii Diamond kama atamsikiliza ushauri wake basi ahakikishe anamtunza sana Zuchu, kwa sababu Zuchu ndiye mwanamke ambaye ameweza kumvumilia yale machafu yake yote ambayo yeye Zari alishindwa kuyavumilia, lakini pia Tanasha Donna alishindwa kuyavumilia na wengine wengi walishindwa kuvumilia madhaifu ya msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.